Sio kitu cha kawaida. Sababu wazazi wengi hawaleti hamasa kwa watoto wao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru kama ni hivyo, kuna wengine wanakuwa
Lakini mimi naona wazazi wa siku hizi wamekuwa waelewa sana, wanawapa nafasi watoto wao. Kwa mfano kama zamani ilikuwa labda mziki, ukizungumzia mziki, mpira, wanajua uuni. Wazazi wanasema pia wewe mpira unaweza ukaenda pia ukapata ajali, ukavunjika na nini, kawa hasara kwao. Lakini naona siku hizi wazazi hawasemi hivyo. Eti mzazi huwa ukija kwenye mazoezi wanakukataza?
Hapana, tukataza hatuwezi.
Anakuruhusu tu. Sana wewe je, mzazi wako anakuruhusu?
Eh, mimi ananiruhusu.
Amekuruhusu, ndio maana umekuja hapa. Kwa hiyo unawahamasisha nini wazazi wanaokutazama hapa?
Mimi nawahamasisha waendelee kukuza vipaji vya watoto, waendelee kushirikiana na watoto, tuendelee kukuza vipaji vya watoto. Watoto wana vipaji vikubwa sana. Tukiwakatisha tamaa ndio hivyo tunakosa.
Na hilo kombe, wewe mlishike hilo kombe libusu kidogo, nimeona na hili kombe mmewaandalia kabisa. Shangwe jamani, shangilieni kwake. Bana, mimi sina mengi sana. Mimi ni msemaji pia ni nani wa upendo kwa watoto, pia ni mtangazaji wa upendo kwa watoto na msemaji wa upendo kwa watoto. Na upendo kwa watoto leo ilikuwa Mikese pia imeenjoy, ulikutana kwa watoto wamefurahi pia, zawadi mbalimbali zimetokea na nini, na pia ninamuona pia dada yetu hapa anaongea nao watoto hapo maneno mawili matatu. Anaitwa Jacqueline, Teacher Jacqueline, Mungu akubariki sana. Nadhani pia tupo mwishoni sana sana sana.